Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Sasa leo tutakuwa na program moja tutaanza nayo, alafu baadaye tutaendelea na masomo yetu kama kawaida. Sijui kama yule rafiki yangu ameshafika. Tulisema tutaanza naye kwa ushuhuda wake. Niliutoa ushuhuda wake siku ya Jumatano na kweli alikuwa ananitazama na amekuja kushiriki nasi maombi ya siku hii ya leo na makambi haya. Yule ambaye nilisema changamoto yake Mungu alivyomtendea na baadaye akafaulu kiwango cha juu kabisa cha degree. Yuko mahala fulani? Simama Bwana. Mungu akubariki sana. Hadi nimekusahau. Maana nadhani wakati tunakutana ulikuwa sekondari. Sasa umeshamaliza degree. Nadhani kesho nikupe nafasi uongee kidogo, itakuwa sawa? Kesho eh? Sawa. Mungu akubariki sana. Leo tutatoa sadaka ya shukrani kwa ajili yake, na hizi sadaka tutakazotoa zinakwenda kununua vitabu vya Pambano Kuu. Haleluya. Kwa hiyo baadaye tutakuwa na sadaka. Yeye kesho nitampa nafasi aseme kidogo, kwa sababu hata ule ufaulu wake bana, mimi nimeshindwa kutaja ile degree ni inaitwaje. Utasema mwenyewe kesho. Asante sana. Lakini wa pili ambaye leo tutamweka katika ili kundi pia ni kijana mmoja anaitwa Mario, kama nitakuwa sijakosea, yupo katikati yetu. Kama ingekuwa ni movie, tunampa jina la One Man Stand Alone. Yaani ni ile movie ambayo watu wanachakazwa wote alafu anabakia mmoja tu. Ni huyo kijana. Leo mtamuona na yeye yuko katikati yetu hapa. Story yake naye ni ndefu. Ukisikiliza ina mguso wa pekee, ila kuna vitu vimenigusa. Na leo tukitoa hizi sadaka hapa kwa ajili ya hawa watu wanaopambana na elimu, tukimshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, tunawaombea na wale ambao wanapambana ili Mungu awasaidie kama alivyowasaidia hawa. Haleluya. Mama yake Mario alishindwa kuendelea na masomo akiwa form 2. Wakati Mario naye anaingia form 2, akajikuta pia ile hali inamkuta. Mnakumbuka nilifundisha hivi vitu vinafuatilia. Mama yake mdogo ambaye ndiye anamlea sasa, Mungu akawa amemgusa kwa namna fulani. Nadhani na bibi sijui, lakini wakaendelea na maombi kwa namna hiyo. Maombi yaliendelea. Huyu bwana kasukumwa hivyo na maombi na ushauri. Alikuwa anafaulu vizuri. Yaani yeye ilikuwa anacheza kwenye division 1 2 1 2. Alikuwa anacheza vizuri sana. Akafaulu akaenda form 5. Kufika form 5 akawa ni division 4 na 3. Yaani akawa amepanda sana 3. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hapo ndipo mambo yakaanza kuharibika hapo sasa. Na katika kufundisha kwangu tangu juzi, kumbe alikuwa hapa ananisikiliza na jana. Nikasema hao watu ambao wanaitwa maalum huwa wanapofikia hiyo stage anaweza kuanza vizuri, ghafla anaanza kudrop. Sasa ikawa hapo katika kupambana anaendelea kushuka na nini. Akiwa yuko form 5 ndipo akaanza kumkumbuka Mungu huyu kijana mwenyewe sasa. Mama mdogo anasaidia kumwombea, lakini yeye mwenyewe akaamua kuingia kwenye maombi. Akaomba, akaomba. Wakati Mungu anamfungua academically, mambo yanaanza kuwa mazuri form 5, akakamatwa na kosa ambalo limesababisha afukuzwe shule. Waswahili wanasema ng'ombe wa kama akizaa dume. Nikamuuliza, ulifanya kosa gani? Maana moja ya dalili za hawa watu kujua kwamba wanashambuliwa kiroho, ambazo yeye mwenyewe ameshuhudia wakati naongea naye akasema exactly unavyosema ndivyo ilivyo, ni kwamba wanakosa hamu ya kwenda shule. Na anasema alipokuwa form 2 hapo alikuwa tu hajisikii kwenda shule, na anatoa sababu za kutosha kushawishi watu ili asiende shule. Yeye mwenyewe ananiambia leo kwamba hizo sababu zilikuwa hazina ukweli wowote, ila tu sisikii kwenda shule.
Sasa hii ya form 5 inakuwaje unafukuzwa shule? Anasema ile shule hairuhusu watu kuwa na simu. Anasema lakini mimi nilikuwa na simu. Nikamwazima tu mwenzangu, mwenzangu akakamatwa. Umeona hii inavyokwenda? Ndio ameanza kuinuka tu kimasomo academically vizuri. Mwenzake anakamatwa, anamtaja. Anapomtaja anafukuzwa shule, anarudi nyumbani. Akiwa nyumbani mawazo anamjia, hata hivyo ulikuwa huendi vizuri kielimu, hutafanikiwa. Na unajua tena kuna wengine tena nao wanatumiwa bila kujua. Wewe maisha yako yashakuwa hivi, huendi tena. Yule mama yule yule mama mdogo akaibuka tena, akamwambia songa mbele, hakuna kurudi nyuma, pambana. Maombi yanaendelea, maombi yanaendelea, huku amefukuzwa shule, hawezi kusoma tena. Hata mimi nilikuwa sijui njozi zake, ila nilivyomuona kwa mara ya kwanza tu nikamtazama vile vile, nikamwambia wewe ni dokta. Sasa tusubirie mwisho wa movie, tutajua nini kimeendelea. Sasa baadaye ameendelea hivyo na maombi, shule haruhusiwi. Anasema kwa namna ya ajabu ambayo ndio imenisukuma na leo hapa tuweze kusikia habari yake na kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Akafanya mitihani akiwa ametoka, yani yuko nje ya shule, anakuja kufanya mitihani. Yeye akasoma tu mitihani kupitia mtandao, ile mitihani ya zamani, anaangalia, anasoma maswali na zile marking zake, hivyo hivyo mambo yanaendelea hivyo hivyo kwa staili hiyo hiyo. Mwalimu wa biology, huwa walimu wana tabia ya kukalisha wanafunzi wao kabla ya mtihani na kuwapa tips. Si ndio hivyo jamani? Mambo yatakuwa hivi, msiwe na wasiwasi, vitu kama hivyo. Mwalimu akaambia, mnaochukua PCB hapa ni wengi kama 100 na kitu. Kwa hiyo katika yale majaribio ya kawaida, piga ua hawawezi kuleta panya, maana hakuna ambaye atapata panya 100 na kitu kwa ajili ya mtihani. Muone huyu mwalimu eh? Kwa hiyo cha haraka cha kupatikana hapo ni mende. Kwa hiyo kijana amefika pale, yuko busy anajiandaa na mitihani, yeye anasoma panya. Kushtuka wenzake wote wako busy na mende. Mbona kaa niko peke yangu? Akauliza, bwana vipi? Asema mwalimu alituambia. Na ukiangalia hiyo argument ina mashiko. Anashtuka wenzake wote wamechambua habari ya mende, yeye amepambana na panya, na muda umeisha, wanaingia kwenye mtihani. Ile kuingia kwenye mtihani, pap, panya. Jamani, huo sio muujiza wa Mungu kweli huo? Na hivi ninavyoongea na nyie, amepiga vizuri Division 2 PCB. Mtoto aliyefukuzwa ambaye hakusoma darasani vizuri, lakini ana Mungu ndani yake. Na anasema alivyoanza tu kumrudia Mungu hapo. Na watu wengine wanajiuliza, mbona nilivyosali ndipo nakuta kuna vitu vinakuja. Usiwe na wasiwasi, endelea kusali tu. Mwenzako alivyoanza kusali, akaanza kuwa vizuri kimasomo, akafukuzwa shule. Naomba asimame. Yuko mahali fulani hapa. Yuko hapa? Huyo. Namuona huyo. Dokta huyo. Na imebalance vizuri. Haleluya. Tutamuombea Mungu amfikishe huko anakoenda. Kwa hata mimi nilivyo na PCB imebalance, kasema safi kabisa, wewe daktari. Nani ajuae? Huenda mtakuwa kwenye hii nchi mkigundua madawa tusiagize kutoka nje. Nani ajuae? Na bado haja apply. Na tumeomba humo ndani kwa neema ya Bwana, Mungu akiona yafaa aje UDOM akasomea hapa hapa, ili siku ikifika ya kutoa huduma kwa jamii wanafunzi wa udaktari, nani ajuae, huenda atakuja kutibia watu hapa hapa, alafu anamwambia mimi ndio yule. Haleluya. Natamani wazazi mnaonisikiliza, warudisheni watoto wenu kwa Mungu aliye hai. Usimkatie tamaa mtoto. Na acheni ile tabia ya kusema unamfokea, huwezi kujua anapitia uzoefu gani. Kwa mfano kama huyo kusimulia na kuambia ninajikuta tu sitaki kwenda shule. Kwa hiyo anatoa visababu tu.
Wote ambao Mungu amewaita kwa kazi maalum wanapigwa vita, waombeeni. Na mimi natamani tuwe na wazazi ambao ana ujasiri kama yule mama. Yuko wapi yule mama? Simama tu, simama tu mama. Huyu mama akikusimulia mambo ambayo Mungu alimuonyesha kwa namna ya ajabu kuhusu kijana, ndipo natamani watu wote tujifunze namna kumsikia Mungu. Ameanza kuguswa na Roho wa Mungu kumwombea kijana kabla hata hajapata pambano la shule. Anasikia tu sauti inamwambia muombee fulani, muombee fulani, naomba ukae. Na nimewaambieni ukisikia Roho wa Mungu anakugusa kumwombea mtu, usiseme mpaka eti nifike nyumbani nipige magoti. Omba hapo hapo, maana hujui bomu limeelekezwa wapi. Mungu atusaidie sana. Na kwa sababu hiyo nikasema tunapomshukuru Mungu kwa ajili yao, tutanunua vitabu vya Pambano Kuu. Yaani sadaka ya shukrani inakwenda kwenye ununuaji wa vitabu ili watu wakapate elimu ya kiroho. Haleluya. Ninaomba shemasi mmoja nisaidie hapa. Njoo tu hapa mbele shemasi na chombo cha sadaka. Utasimama hapa. Hii sadaka haina kulazimishwa. Kitabu kimoja ni shilingi 10,000. Ukiamua kutoa zaidi ya hapo, nyanyuka uje hapa mbele, alafu toa hiyo sadaka. Wakati ndugu yangu Mwalimu Kiri akipiga twae wangu uzima sadaka ya daima. Una shilingi 10,000, shilingi 5,000, we nyanyuka, njoo utoe kwa ajili ya ununuzi wa vitabu. Ndio sadaka yetu ya shukrani kwa ajili ya hawa vijana ambao Bwana amewatendea, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho. Tukiwa na wacha Mungu kama hao, Mungu anakwenda kubadilisha hospitali zetu, shule zetu, kila mahali. Kumbuka nimewambia ni kufanikiwa sio lazima uwe na magari na majumba. Ukitumikia wito ulioitwa na Mungu, wewe umefanikiwa tayari. Shemasi, naomba uanze na mimi. Haya, nenda pale sasa. Ukiguswa wewe simama tu, njoo hapo. Sadaka ya shukrani hiyo kwa ajili ya kununua vitabu, kwa jinsi Bwana atakavyokugusa kwa kiwango ulicho nacho. Baada ya hapo tutaingia kwenye maombi na ibada. Hivi praise team, si mnaweza mkaja mkaimba huu wimbo hapa sasa hivi unavyopigwa hivyo hivyo kwa spidi chapu haraka. Wimbo huo huo wakati watu wanatoa sadaka ya shukrani. Kimbieni muwezavyo ili tuweze kuokoa muda, maana tunaingia kwenye ibada sasa. Huo wimbo naupenda sana. Ni wimbo mzuri sana kwa ibada ya matoleo ya shukrani kama hii. Asante sana. Asante sana. Mtandaoni tuna watu wengi ambao tuko nao, tunashiriki nao, na wale ambao wanasema mchungaji sema neno kwa ajili ya familia, Mungu akupe haja ya moyo wako. Ninaona jumbe zenu. Basi praise team naweza mkasimama kama mlivyozoea, tupate huo wimbo kwa haraka, tusichelewe maana muda wetu ni mdogo sana.
Twae wangu uzima, sadaka ya daima, twae sana usiku, sikutukuze huku.
Simame.
Twae dhahabu pia na yote ya dunia, twae yangu hekima upendavyo tumia.
Fumba macho tunapoomba sasa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya vijana hawa. Umewapa ushindi kwa nguvu yako. Wanawakilisha tu baadhi ya vijana. Ulisema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Katika maeneo yote hayo ambapo shetani hujaribu kupenyeza mambo yasiyofaa, tunahitaji wacha Mungu katika kila nyanja. Tunahitaji mainjinia wacha Mungu. Tunahitaji wahadhiri wa vyuo vikuu wacha Mungu, madaktari wacha Mungu. Ninakusihi mtoto yeyote, kijana yeyote, wa kiume wa kike, anayepitia changamoto ya elimu, iwe ni habari ya ada, iwe ni habari ya taaluma, iwe ni changamoto za magonjwa, tuwe tunamjua au hatumjui, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unatenda kwa maajabu, tunaomba katika kambi hili ukamfungue mtu huyo, ukamweke huru, ukamfungue kabisa, mwinulie watu watakaomsaidia kufika katika malengo. Lakini hawa ambao tumewataja kwa uwakilishi tu, uendelee kuwalinda. Tunakushukuru maana umewalinda, umewapigania. Acha ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu unayejali mambo yetu. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki wote. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya kwanza fungu la 20, tumesomewa fungu letu kuu, Yesu mwepusha mauti. Unaweza ukaandika hivyo, Yesu mwepusha mauti. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 20, atatusomea kwenye Kiswahili cha kisasa, alafu tutaangalia na baadhi ya mafungu baada ya hapo, na tutaingia kwenye maombi maalum siku hii ya leo. Ndio mchungaji. Petro wa kwanza sura ya kwanza fungu la 20.
Anasema yeye alikuwa ameteuliwa na Mungu kabla ya ulimwengu
Ndio. Ndio. Kabla ya ulimwengu kufanya nini?
kuumbwa, akafunuliwa siku hizi za mwisho kwa ajili yenu.
Kuumbwa. Ndio. Akafunuliwa siku hizi za mwisho kwa ajili yenu. Sasa wacha Mungu mnaonisikiliza, tuna neema kubwa ya kumjua Yesu Kristo na nguvu zake, lakini matokeo ya nguvu hii na baraka zake hatujaipata kama inavyotakiwa, kwa sababu hatujaelewa huyu Yesu ana nguvu kiasi gani. Kabla ya dunia kuwepo, yeye alikuwepo. Kwa hiyo anajua vitu kuliko wewe, lakini kwa yeye vitu vyote viliumbwa. Hebu soma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, tuangalie mstari ule wa kwanza nadhani mpaka wa tatu hivi kama itakuwa sawa. Hasa Kiswahili cha kisasa kimeweka vizuri hiyo statement kuliko huenda kile kingine.
Waebrania
Sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la tatu. Nikihitaji unaweza ukasonga zaidi, lakini nafikiri la tatu nitapata ninachokitaka. Ndio.
sema, hapo zamani Mungu alisema na baba zetu mara nyingi kwa namna nyingi kwa njia ya manabii, lakini siku hizi za mwisho amesema nasi kwa njia ya mwanaye.
Hapo zamani. Ndio. Naam. Lakini siku hizi ndio amesema nasi kwa njia ya nani jamani? Ya mwanaye. Ndio.
Yeye ndiye ambaye kwa njia yake
Yeye ndiye ambaye kwa njia yake,
Mungu aliumba ulimwengu
kwa njia yake, jamani, jamani tuwe sawa hapo. Kwa njia yake Mungu aliumba kitu gani?
yake. Ulimwengu.
Kwa hiyo ulimwengu unavyouona uliumbwa kwa njia ya Kristo. Hii sayari unavyoiona iliumbwa.
Kwa njia ya Kristo. Ndio maana ana haki ya kudai ya kwamba ni ya kwake. Haleluya. Kwa njia yake ndiyo
akamteua avimiliki vitu vyote.
Anavimiliki vitu vyote.
Yeye ni mng'ao utukufu wa Mungu.
Yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu.
Na mfano kamili wa hali ya Mungu mwenyewe.
Hiyo ndio naitaka, na mfano kamili wa hali ya Mungu Mwenyewe.
mwenyewe.
Ishia tu hapo, nimepata hiyo kitu. Kwa ukimuona Yesu Kristo, ukiangalia matendo yote aliyoyatenda, umemuona Mungu mwenyewe akitenda. Haleluya. Sasa hebu angalia Yesu alivyokuwa, alafu na picha ya Mungu ulionayo akilini. Mnakumbuka hivi ni jana nadhani, jana ndio nikasomea Pambano Kuu anaposema kwamba shetani anachukua sifa zake yeye mwenyewe anamvisha Mungu. Haya, tumwangalie Mungu alivyo kupitia Yesu Kristo sasa. Akaletewa mwanamke mmoja amefumaniwa akizini. Alafu wakamuuliza, Torati inasema apigwe mawe, wewe wasemaje? Yesu hakusema Torati imeondolewa, wala hakusema huyu mwanaume aliyezini naye mleteni. Ingekuwa wewe unayo unavyojua kesi, tena itokee wewe ni mpare, ndio itakuwa shida kubwa zaidi. Hey. Tueleze mazingira yalikuwaje, watu wangapi waliona, na mhusika ni nani? Yesu hashughuliki na yote hayo. Akaanza kuandika pale chini. Anaandika, anaandika, kila mmoja aliyekuwa pale. Wanazuoni wanasema kila mmoja akiwa anaangalia pale alikuwa anaona dhambi zake, tarehe, eneo, tukio na ulichokifanya, kila kitu kiko wazi. Na ubaya wa ile movie ni kwamba wewe unayeangalia pale ni pasta, uko na mzee wa kanisa, kiongozi, shemasi mkuu aliyeletewa hoja, alafu mko na mashemasi wengine mahali watani wa kukamata matukio. Tunaita watakasaji wa kanisa. Yaani hawamsaidii mtu asitende dhambi, ila wako makini kuona akitenda. Wote wako pale. Sasa ubaya wake ni kwamba ukitazama unaona ya kwako, ila ukipiga jicho kuna yale macho ya kinafiki, unakuta mwenzako naye kaona yangu. Kiona pasa, ukicheki na wewe sema hivi, na shemasi mkuu naye kaona la kwangu pastor. Ukicheki shemasi mkuu naye kaanza ngoja niondoke eneo la tukio. Wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Sikia maneno ya Mungu. Nimesema maneno ya nani? Ya Mungu. Akamwambia mwanamke, wako wapi washtaki wako? Na yeye ndipo ananyanyuka, maana wakati anaangalia chini alikuwa anasubiri asikie jiwe linadondokea kwenye mgongo au kwenye kichwa. Yuko pale amevumilia chini. Anashtuka, mbona anasemeshwa? Sijasikia jiwe. Mbona anasemeshwa? Wako wapi? Ananyanyua naye anaangalia, anasema Bwana, siwaoni. Sikia maneno ya Mungu, hata mimi sikuhukumu. Enenda zako usitende dhambi tena. Sikia hii kauli. Ukisikia hata mimi sikuhukumu, usikimbie kwamba umeielewa. Anamaanisha hivi, nilisema asiye na dhambi awe wangapi? Wa kwanza. Na kwa hapa ambaye hana ni mmoja, na ni Yesu Kristo. Ila anasema hata mimi sifanye nini? Enenda zako usitende dhambi tena. Kuna mdahalo mkubwa unaendelea katika, ukikuta wanathiolojia wanabishana usikae hapo. Kwa sababu watu ambao wamefundishwa kubishana ni makundi mawili, taaluma mbili tu, ni theology na sheria basi. Hivi vingine vyote havina ubishi, vina formula. Unaenda tu na formula, mambo yanaisha. Sasa wanazuoni wanabishana kweli kweli, wanasema huyu mwanamke ni yupi? Baadhi wanasema ni yule ambaye pia alimpaka Yesu mafuta. Wengine wanasema sio. Kwa hiyo wanaendelea kubishana. Ila mimi ninachojua yule mwanamke alisamehewa. Haleluya. Anapohitaji kufunua jinsi Baba alivyo kwa watu waweze kumuelewa, pale tumesema ndiye mfano kamili. Anawaambia, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu inayoniangukia. Kwa lugha rahisi, Tumengoja mzee ufe, hufi, ili tuchukue hizi mali. Sasa nipe cha kwangu. Akampa. Baba ni mwaminifu, akampa cha kwake, akaondoka. Akaenda akaharibu mali yote kwa maisha ya anasa na uasherati. Ukiwa na pesa unakuwa na marafiki wengi. Ukiwa huna unabaki na marafiki wa kweli. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa ama hujaelewa. Usije ukajidanganya wakati una pesa kwamba watu wote wanakupenda. Kuna watu wanakutumia. Ukiwa na cheo, kuna watu utaona wako karibu na wewe sana. Usije ukajidanganya ukadhani wanakupenda. Wengine wanapenda cheo chako. Siku kikiisha ndipo utaelewa. Yule mwana mpotevu, ingekuwa wewe ndiye baba yake, ungesema nilikuonya. Ni hapa Bongo peke yake ambapo mtoto anaanguka, anaumia afu anachapwa. Na ukiendelea kulia kwa sababu umechapwa, unachapwa tena. Nilikuta mmoja amemkamata jamaa alikuwa anahitaji kujirusha kwenye nani, kwenye meli. Alijirusha kabisa, nakumbuka alijirusha. Wakapiga mbizi wakamtoa. Walivyomtoa wanamlima makonde mle ndani. Sasa comment za watu watu sasa wasema, bwana, kwa nini jamaa anapigwa? Anasema anataka kujiua. Kwa nini? Asema ana msongo. Asema msongo ni kwa wazungu, sisi hatuna misongo. Ale ngumi za kutosha. Asema depression, depression, hatuna depression sisi wa Bongo. Sikilizeni. Siku zote baba alikuwa halali, anasubiri mtoto wake arudi. Pesa zimeisha, amepigika mpaka anakwenda kufanya kibarua cha kulisha nguruwe. Maisha ni magumu. Hii lugha nguruwe ni mfano. Nisikilize wewe ambaye maisha yamekupiga kiasi kwamba unafanya biashara haramu ili kujipatia kipato, biashara ambazo hata unaogopa kupeleka sadaka yake kanisani. Mniangalie hivi, mniache hivi hivi. Ninakutana na wengi, ninaona mengi. Ndio maana nimeshajiwekea taratibu ya maisha. Sitaki kumchorea mstari mtu yeyote, anayechora ni Mungu. Kuna watu wanapitia mengi kabisa. Anakwambia ndani yangu nasikia moyo wa kutoa sadaka, lakini biashara ambayo inaniingizia kipato najua kabisa ni haramu, ila ndani nasikia moyo nitoe sadaka. Ukimsikia mtu kama huyu, bado roho wa Mungu yuko ndani yake. Ila wewe ukimtazama hivi, mshahara wa mbwa. Kuna mshahara wa mbwa, ila kuna wenye mshahara wa ng'ombe na hawatoi. Siku anarudi tu pap, mwana mpotevu, ujue baba yako wa mbinguni anakuonaje. Ile siku anarudi tu, baba alikuwa anaangalia kwa mbali akamuona mwana mpotevu. Mnajua aliandaa mashairi na hotuba ya kutosha kabisa. Nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa mbele yako, mbele za Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Shairi hilo nendeni mkasome kile kisa. Siku anakutana na baba yake hakusoma hilo shairi. Achana na maombi ya kujipanga, hayana nguvu. Eti nikifika nitaanza na baba yetu uliye mbinguni. Hujakumbwa na tukio wewe. Mimi nilikuwa kwenye nchi moja naihifadhi kwa sababu za kidiplomasia. Niko mbele na hubiri, na shangaa magari ya kijeshi yanakuja hapo. Inashuka mijamaa na mitutu. Kumbe imekuja kumlinda mkubwa wao yuko hapo. Ile ilikuwa nizamu, kikosi cha kwanza kinaondoka kinakuja cha pili. Amekuja kwenye mkutano. Ile kuona tu ile mitutu inashuka pale, mafungo yaka evaporate. Unaona Mathayo lakini nasoma Mithali. Sasa watu wanashangaa, hii mithali anaweza mbona haipo? Maana Tanzania hatujazoea hayo mambo. Hey. Maombi ya Kujipanga. Nenda Beiruti. Huko ndani unasikia huko pupu. Maombi ya kujipanga. Mimi nawaambieni, ukifika mbele za Mungu, ongea kama unaongea na rafiki yako. Haleluya. Msimulie story, mwambie yote. Baba akamkumbatia. Jambo la kwanza kabisa akasema, akatoa oda kwa watumishi, mvalisheni vazi lililo bora. Ananuka nguruwe huyo. Vazi bora ni haki ya Kristo Yesu. Unapoenda mbele za Mungu kwenye maombi, umeamua urudi, Mungu hakutazami kwa historia ya dhambi zako zilizopita. Anakuangalia kama anavyomtazama Yesu. Anamtazamaje? Mnakumbuka Yesu anasema ya kwamba yeyote ambaye anasema ana dhambi na aseme hakupatikana. Kwa lugha nyingine, Mungu akusaidie. Unapomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukisimama mbele ya kiti cha hukumu, chap, jina halisomi David Mbaga, inasoma Yeshua HaMashiach, Yesu Almasihu. Tazama jirani yako, mwambie umeelewa au bado? Hamjasoma Ufunuo, anasema kwamba yeye ashindaye atapewa jina jipya. Mbinguni hakuna maduhu. Mwita kule mbinguni hujulikani. Yaani ukisema tu Mwita anajiuliza ni nani? Inabidi upewe jina jipya. Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa hii sentensi inayofuata, maana ni nzito mpaka shetani anaogopa na yeye usiijue. Mmesoma andiko linasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Mnakumbuka? Mna habari kuna andiko linasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mnafahamu hilo andiko lipo pia? Mna habari kuna andiko linasema alivyo Kristo ndivyo tulivyo. Bado. Anasema, wachungaji watanisaidia ni kitabu gani? Anasema as he is so we are in this present world. Dhani Yohana. Mkipata mtaniambia wachungaji. Yaani wewe hapo ulipo sasa hivi, na ukijua hii siri, hakuna pepo mchawi atakayesimama mbele yako hata kidogo. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa. Kwa Yesu anaitwa mwana wa nani? Yesu anaitwa mwana wa nani? Na wewe ukimpokea Yesu unakuwa mwana wa nani? Kwani unaogopa kusema hivyo? Usitishike, hiyo ni haki yako ya msingi unapewa. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Huyu ninayemsema sasa hivi ameshakuwa kijana mkubwa, yuko Dar es Salaam. Aliletwa kwangu akiwa mdogo sana, anaitwa Junior. Alikuwa anaona nguvu za giza zinamsumbua mara kadhaa. Katoto kadogo kalikuwa kwa nasari. Sasa baada ya kukaombea nikasema sasa nitamuombea mpaka lini? Na mimi ndio sera yangu hiyo, natamani kila mmoja awe mwanajeshi. Haleluya. Sasa ni kadogo, wakati tuko pale tu tunaendelea na mazungumzo, mama yake mdogo yupo. Kakaniambia, "Pastor, hao wanakuja." Maana wakija kanaona. Nikamshika mkono wa kulia, nikamwambia nguvu zilizo kwenye mkono wangu nimezihamishia kwako. Wakija wanyooshe mkono. Ukisema tu kwa jina la Yesu, hata ukiongea tu moyoni mwako, utaona cheche zinatoka kwenye mkono wako zinawapiga. Sasa kwa hiyo umenipa nguvu? Nikamwambia zipo. Nikadogo kako nasari wakati huo. Nikamuuliza, kako pande gani? Wako pale, sema wako kwenye dirisha. Kajuni kakanyoosha mkono akasema kwa jina la Yesu. Sasa unajua vitu ni real. Hallelujah.
Sasa wakati kanatamka vile, kakaona nguvu inatoka mkononi na wapiga wale wanaanguka. Kenyewe kakafanya kama mchezo, kanacheka. Kanasema pastor amedondoka kwenye dirisha huko. Anasali pale kanisa la Segerea Dar es Salaam. Nikamwambia endelea hivyo hivyo. Kamerudi kule siku nyingine, mamake ananipigia simu, pastor imetokea tena. Nikamwambia ana nguvu huyo, usiwe na wasiwasi, anyoshe mkono. Na watoto wadogo, kama nimewaambieni nafikiri, watoto wadogo unajua wana uwezo mkubwa kuliko sisi hata wa kuona vinginevyo. Si mnanielewa eh? Vile ambavyo wewe hapo macho yashaharibiwa. Hivi ni viumbe bado vinatoka viko innocent. Kakikwambia haka unashangaa kuna saa kanalia, lakini ukichunguza huoni chochote, usipuuze. Omba. Kanalia kama kuna kitu kanaona, usipuuze. Omba. Samani kama nitakukwaza. Kama una positive energy, nguvu nzuri, automatic vitoto vitakukimbilia hata kama hakikujui. Ila kama una negative, mimi simo. Huyu Mungu tunayemtumikia ametupa neema kubwa ambayo tuliipoteza pale Edeni, leo inarejeshwa kupitia Yesu Kristo, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Kama alivyo Kristo ndivyo tulivyo.
Ndio.
Haleluya. Vingine navirudia ili angalau vikae kwenye ubongo wetu na huenda wengine hawajasikia. Kuna mwinjilisti mmoja mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri, lakini kwao alipotoka wana mambo ya kimizimu sana. Yeye amempokea Yesu. Ile mizimu inamfuatilia, inamsumbua, lakini anahubiri, anahubiri. Akitoka hapo anahangaishwa kweli kweli. Alikuwa maeneo ya huku Mlimba nakumbuka. Anipigia simu, mchungaji, nimesumbuka tena hapa nahangaika. Nikamwambia sikiliza, wewe ni mtumishi wa Mungu, mimi sitakuombea. Sasa nitafanyaje? Nikamwambia nenda ukajiombee mpaka hiyo mizimu ihame. Sasa inakuwaje? Nikamwambia nenda tu kaombe, kesho utanipa taarifa. Akaingia kanisani, akajifungia ndani, akaenda madhabahuni pale, akaomba kama nilivyomuelekeza, akaomba mwenyewe. Mimi na simu nikazima kabisa, ili asije akajaribiwa kupiga tena. Ananisimulia mwenyewe, anasema pastor, ilivyofika asubuhi mimi nimeshtuliwa na kaubaridi ka alfajiri 11. Ila alipoteza fahamu kabisa. Ina maana kwamba majamaa yalimtikisa mpaka akapoteza fahamu. Kuamka asubuhi amefunguliwa. Mpaka leo anahubiri injili na anaombea watu wanapona. Mpaka leo. Hebu angalia kwenye kitabu cha mchungaji, utusomee kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 15 mpaka la 17. Ili andiko nataka mlisikilize kwa umakini mno. Sasa najua wengine nikiwaambia hivi nawatia majaribuni, lakini basi mnikubalie tu kwa leo. Kama una Kiswahili cha kizamani kitulize kwanza, maana kuna statement hapa hutazipata kama inavyotakiwa. Twende.
Ni Wakolosai 1
Fungu la 15 mpaka la 17.
nasema Kristo ni mfano wa Mungu.
Mnakumbuka pale kwenye Ibrania sura ya kwanza tumesema, alisema kwamba yeye ndiye mfano kamili wa Mungu mwenyewe. Tuko sawa sawa eh? Jamani tuko sawa eh? Kwa hiyo ukimpinga Kristo umempinga nani? Mungu mwenyewe. Endelea.
Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Asiyeonekana, sawa.
Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Vyote.
Stop kidogo. Tunaposema mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, watu wengi wamechanganyikiwa. Katika baadhi ya madhehebu ya Kikristo wanatafsiri ile andiko kana kwamba Yesu naye alizaliwa. Lakini mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote hapo haitumiki kama kuzaliwa kwa awamu, yani kwa ile sequence, ila anaonyesha kama mkuu wa wote. Tuko sawa sawa? Haya, endelea.
Maana kwake vitu vyote viliumbwa.
Kwake vitu vyote vilifanya nini?
Viliumbwa.
Hapo ndipo twende taratibu taratibu, kwa sababu kwa kutumia hilo sasa umjue Kristo anayepusha mauti. Hapo ndipo utajua kutumia hii formula kwenye biashara yako, hii formula kwa wachimba madini, Hii formula utaitumia unapoitwa kupresent mada ofisini kwako. Sikiliza inavyosema sasa, twende.
Maana kwake vitu vyote viliumbwa, kila kitu duniani na mbinguni,
Vitu vyote viliumbwa, kila kitu duniani na mbinguni,
vitu vinavyoonekana na visivyoonekana,
vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
vya wenye enzi na watawala wakuu na wenye nguvu.
Rudi hapo, vitu vinavyoonekana visivyoonekana. Kuna sentence nataka tuipate vizuri. Rudi tena hapo,
Kila kitu duniani na mbinguni, vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, wenye enzi, watawala wakuu na wenye nguvu.
Ndio. Itazama. Na mimi nasogea sasa karibu, tusikilizane. Kuna vitu huvijui wewe hapo na mimi sivijui. Viko huko juu mbinguni. Akisema mbinguni hana maana huko makao ya Mungu. Usije ukachanganya mada. Paulo anasema namjua mtu mmoja alikuwa katika mwili sijui, alikuwa katika roho sijui, Mungu ajua. Anasema alienda mpaka mbingu ya tatu, akasikia mambo ambayo mwanadamu haruhusiwi kuyatamka. Hiyo mbingu ya tatu wewe unaijua? Uelewi. Kwa huko kuna vitu vingi. Hata hapa tulipokaa namna hii kuna watu, nitumie watu, nitumie viumbe. Viumbe hivi tunavyohubiri namna hii hapa, na wewe umekaa umesikiliza. Kuna viumbe wako hapa, wala sio wanadamu, wala sio pepo wachafu. Wako tu nao wamekuja kama unavyoenda tua ukaone wanyama pori, nao wanaangalia, hebu tuone hawa binadamu wanakaaje kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na wanatazama hivi hivi, wako tu hapa na sisi, na huwezi kuwaona. Wako tu hapa. Paulo yeye aliwajua. Ndio maana anasema tumekuwa tamasha, yani maonyesho. Wanaangalia dhambi inavyotesa dunia. Wanatazama watu wanavyouana, wanasema dhambi ni mbaya. Yaani watu wa rangi moja wanauana wenyewe kwa wenyewe. Yaani wanaangalia nao, wanasikia story, kuna mtu mmoja huko ameua mke na watoto kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Sasa hii dhambi ni mbaya kiasi hiki. Wanarudi na wasema kwa kweli tumeona dhambi ni mbaya. Wako hapa tu, wanatazama, wanakuja, wanaondoka, wanakuja, wanaondoka. Wapo tu. Baadhi ya watu ambao wanaenda huko juu angani huko na ndege na nini, wanakuambia baadhi kuna vitu wanaviona ambavyo haviwezi kuelezeka. Sasa kila mmoja ana stori zake. Mimi sizo ambazo naleta hapa. Utasikia aliens, utasikia sio ninazoongelea hapa. Kuna viumbe wengi ambao hatuwajui kabisa. Ukitaka uelewe kwamba wapo, muulize Yohana, muulize pia na Ezekieli. Walikutana na viumbe. Yohana alivyowaona yeye, alishindwa kuelezea wanafananaje, akasema tu ni wenye uhai, lakini walikuwa wako wanne. Yaani aliwatazama ukisema ni ng'ombe, sio. Aliyenichanganya ni Ezekieli. Yeye akisimulia unaweza ukaota. Kwanza wale viumbe wana miguu ya kwato. Haya niambie sasa, miguu ya kwato. Alafu wana vichwa, mwanadamu, tai na nini tena jamani? Wachungaji watanisaidia. Na ndama, sui na simba. Alafu wana mabawa, alafu wana jicho moja. Hapo. Haya, akuibukia hapo chumbani kwako pu. Alafu namwambia shindwa kwa jina la Yesu. Nakwambia huyo ndio bosi wangu amenituma na mazungumzo na wewe. Hapa kaliki. Vinavyoonekana visivyoonekana. Sasa hata sayari hizi tunasema ziko 9. Wanakwambia hapana, tumegundua nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine, kuna nyingine. Nyingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Mgogoro uko wapi? Sisi ambao tunamjua Yesu hatujajua nguvu yake, uwezo wake, na hata tukijua kuna saa tunatumia kwa faida yetu sisi binafsi, wakati Yesu sio binafsi. Niongee kwa mfano, wewe ni mchimba madini. Katika madini kote, nendeni mkaangalie watu wa Geita wanajua, watu wa kule Mwanza, Mererani wanajua ninachokisema. Wewe ambaye uko hapa Dodoma kule sijui ni Noli, nenda kaangalie maeneo yote ambayo yana madini, kayaangalieni, yana ushirikina mwingi. Utajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu palipo na madini kuna utajiri, na palipo na utajiri kuna kitu cha kupatia nguvu ufalme.
Kwa inategemea ufalme upi unataka hapo. Sasa wewe mchimba madini unanisikiliza, haijalishi ni mdogo au ni mkubwa, cha kwanza kabisa mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Cha pili, dhamiria kutoka moyoni kwamba mali utakayopata ni kwa ajili ya faida ya jamii na ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa? Jambo la tatu, ingia kwenye maombi ya kufunga ili kumsikia Mungu. Inaweza kuwa siku 3, inaweza kuwa siku 7. Acha kwenda kwa mganga, ingia kwenye kufunga na kuomba. Panga kabisa kwamba naingia kufunga na kuomba kwa ajili ya migodi yangu. Ukifunga na kuomba, ile pesa ambayo ingekuwa ni chakula, nenda ipeleke wape maskini. Baada ya hapo, nenda na watu wanaoamini neno la Mungu peke yao. Kama hakuna, nenda mwenyewe. Ingia pale kwenye mgodi wako, ongea na madini. Mtazame jirani yako, mwambie umesikia au hujasikia. Kwa nini nimekuambia uende na wacha Mungu peke yao? Ni kwa sababu watu wengine wakikuona watahisi akili zime anaongea na nani? Na mimi niwaambieni, mngemkuta Samsoni anaongea na mbweha, si mngemfunga kamba mumpeleke Mirembe? Mnamkuta yuko porini, anaambia mbweha, njoni, nimenyang'anywa mke. Si Samsoni huyu? Sasa pastor, unavyotuambia hivyo, una ushahidi wa kibiblia kwamba hiyo njia unayotuambia ya kuomba inaungwa mkono na Biblia? Ndio, na ushahidi. Na ushahidi kabisa. Na kuna watu ambao wamefanya hii na wametokeza. Nikupa ushahidi wa Biblia. Amin, amin nawaambieni, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka. Nikuulize, anaongea na mlima au anaongea na Mungu? Biblia hapo inasema yeyote atakayemwambia Mungu ng'oa mlima. Biblia inasema atakayemwambia mlima huu ng'oka. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yako ya Kristo Yesu. Fika kwenye madini yako baada ya mfungo wako umefunga. Nimekuambia usimchanganye Mungu. Kwa nini nasema nenda na wacha Mungu? Unaweza ukawa na wafanyakazi ambao wewe unaenda kwenye maombi, wao wanaenda kwa waganga. Mmegonganisha magari. Waambie kabisa kwamba hapa mtu ambaye ana hizi njia nyingine simtaki. Ukifika pale, lakini pastor, Mungu ana nguvu, kwa nini tunawafukuza watu? Nenda ukasome story ya Akani walivyoenda kupigana na vitu ndani vya kichawi. Kila saa jamaa anarudishwa nyuma. Mungu hachanganywi. Fika pale, ongea na madini, kama ni dhahabu, kama ni tanzanite, kama ni nini. Usiongee kwa mashaka, command, toa amri kama Yesu mwenyewe anavyotoa amri. Haleluya. Bado wacha Mungu hawajanielewa, narudia tena mpaka tuelewane. Wakamwambia Elisha, njoo, nchi tunayoishi natoa mapooza. Hapa naongea nafanya biashara, mambo hayaendi. Elisha akamwambia leteni chumvi. Sasa na usije ukaenda kuchukua chumvi, maana nitakuuliza ni ya Kigoma au ni ya Dar es Salaam. Inatoa mfano wa Biblia. Akashika ile chumvi akamwaga kwenye yale maji. Sikumwona Elisha akisema, Baba Mungu. Aseme ya maneno. Anasema yasitoke mapooza kwako tena. Kwa nini tumekwama kwenye mambo yetu? Sehemu ya kuamuru tunaomba. Baba ingilia kati. Mungu naye anasema sasa nimekupa hizi nguvu, ziko ndani yako. Nimekuambia alivyo Kristo ndivyo na wewe ulivyo. Nimewapa mifano ya kutosha, sijatoa mfano mmoja. Nimewaambia Yesu ni mwana wa Mungu, na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa nani? Hii comparison mbona haingii kwenye ubongo wako? Yesu anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, alafu anageuka huyu anasema na ninyi pia ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Hii mbona haikushtui kwamba kuna kitu kimefichika hapa, adui hataki nikijue? Ndio maana mimi kuna maombi huwa siyapendi watu wakiomba, ila tu basi nifanyeje? Na saa nyingine wameomba basi utafanyaje? Mtu anaanza kuomba na anaanza kusema tunajua sisi ni wadhambi sana mbele zako. Sasa najua nikisema hivi, pastor, kwa hiyo ina maana kwamba sisi sio. Sikiliza. Usikiri dhambi, kiri neema. Haleluya.
Mwambie ninakushukuru maana kupitia damu ya Kristo Yesu dhambi zangu zote zimefutwa. Haleluya. Nasimama mbele zako kwa haki ya Kristo. Amuru dhahabu, ninakutamkia, ninakuhitaji utoke, nikakuuze, nikawasaidie yatima na wajane, nikajenge makanisa, nikalipie wainjilisti mishahara, nikanunue PA system. Toka humo ndani. Biblia inasema amini ya kwamba ayaombayo yame yata. Shida yako iko hapa. Umeamuru dhahabu toka kwa jina la Yesu, toka humo ndani nikakuuza. Umeshamaliza kabisa. Kesho ukija, baba nipatie dhahabu baba. Huyu aliyeomba jana ni yupi? Wakati andiko limekuambia ukiomba amini ya kwamba yametukia. Tuna Yesu ambaye kazi yake ni kukukinga wewe dhidi ya mauti. Kama ana nguvu dhidi ya mauti, dhahabu ni nini? Tanzanite ni nini? Ukisikia huyu ndiye aliyeshuka pale akamzuia Abraham akamwambia usimdhuru mwanao. Ndiye huyu anaweza kukupatia fedha ili ukamsaidie mtoto wako akatibiwe India. Muujiza sio lazima uvimbe utoke kwa kuamrisha tu toka. Kuna saa uvimbe utatoka kupitia mikono ya madaktari. Ni muujiza, maana hiyo pesa alikupa Yesu. Umshukuru yeye. Haleluya. Badilika kuanzia leo. Sasa pastor, nimeamuru. Wamechimba we, nikiwauliza vipi wanasema hola. Sasa nifanyeje? Na mimi nakupeleka Waebrania 11. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ya ni bayana ya mambo yasiyofanya nini? Yasiyoonekana. Nilitoa ushuhuda Jumatano iliyopita wa maisha yangu mimi mwenyewe. Hilo somo ukilitazama, angalia, soma kwenye comments pale kwenye YouTube. Watu wengi wanaendelea comment waliofuata kile nilichokisema, wanaona matokeo. Ni formula mpya ya maombi ambayo na mimi nilikuwa siijui. Mungu alinifundisha mwenyewe kwa kupitia tukio gumu. Nilikuwa nadaiwa hela na mtu amefanya kazi yangu ameshamaliza. Nikamwahidi tarehe fulani nitakulipa. Tarehe imefika, sina hata ndururu. Na mimi nikamwambia Yesu kwa imani, tena na kwa masharti kwamba kesho jioni, na idadi nikampa. Usiende mbele za Mungu kumwambia tu naomba hela. Hata hivyo hela haziombwi, tunaomba baraka. Haleluya. Lakini kama inakubidi utaje, taja na idadi kabisa. Hoja yenye nguvu. Nikapeleka. Ile saa imefika, ule muda nimwambie yule bwana kwa imani kabisa kwamba kesho ikifika saa fulani hela yako nitakuwekea. Yale masaa yamefika kabisa, najua linazama. Nikaenda kuangalia kwenye M-Pesa yangu. Najua mnanitazama mjue nini kinachoendelea mpaka hapo. Wale jamaa utafikiri wanaona, wanakuambia tu kiwango chako cha songesha ni kiasi hiki. Nikasema isee hakuna. Nenda tena angalia kwenye benki, hakuna kitu. Huyu mtu anakoroma kabisa. Ila tu ananiheshimu kwa sababu ni mchungaji. Siku zikaenda. Kesho yake nakumbuka jana Mungu amenidisappoint kabisa. Na Mungu ni mwaminifu, lakini awamu hii imekuwaje? Nikasikia kumbe Roho Mtakatifu ananiingiza kwenye funzo jipya la maombi ambapo sikuwahi hata kuliandika kwenye vitabu. Ananifundisha upya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mshukuru Mungu kwa hizo pesa kwamba amekupa jana wakati hajakupa. Ubongo unagoma. Ubongo unaambia hujapewa, jana ishapita, unadaiwa baba, lipa. Huku nafundishwa aina mpya, nikaingia kwenye maombi ya kushukuru kabisa, serious. Nikaamua kuwa serious kabisa. Wanasaikolojia wanasema fake it until you make it. Nikaendelea hivyo hivyo seriously kabisa. Mungu nakushukuru, nimeiona ile pesa, asante Baba, asante umenitoa kwenye deni. Ukiona kama message kanaingia, ukiona ni yule mtu unasema sikafungui, sikafungui.
Mungu asante, Mungu asante. Nimemshukuru Mungu leo kana kwamba pesa nimepata, kesho ikaingia. Haleluya. Nikalipa, na mimi nikilipa na mkwala, usinione hivi. Yaani namuuliza mtu kabisa nikuwekee wapi? Sasa hivi mnamjua huyu Yesu tunayemtumikia? Ukiona mambo ni magumu wakati mwingine anakuingiza kwenye jaribio, sio jaribu. Tuko sawa hapo eh? Anakuingiza kwenye jaribio, sio. Mungu akamtesti Abraham, hakumuingiza kwenye temptation, alikuwa anamtesti. Testi sio kwamba Mungu hajui response, hajui kwamba atafanya nini, ila anamuingiza hapo ili aweze kumuimarisha. Ni sawa na fundi ametengeneza gari lake, anashuka nalo spidi. Anaposema mtoe mwanao, anamtoa. Zama zile ilikuwa kawaida kabisa kwa watu kutoa kafara za watoto, sio kitu cha ajabu. Kwa hiyo jamani, na zile kafara zina sera zake. Mwanamke haruhusiwi kuambiwa, ukimwambia umeharibu kafara. Ndio maana akaondoka vile vile, na Mungu anatazama tu. Funga vizuri, akafunga. Funga na mikono, akafunga. Funga na miguu, anashika kisu kikali. Wakati anakishusha, yuko serious. Pale pale akashika mkono. Pa. Yule aliyemshika mkono ni Yesu. Ukisikia malaika wa Bwana ametajwa pale, alikuwa tu amevaa hilo koti la malaika wa Bwana, lakini alikuwa ni Bwana mwenyewe. Haleluya. Mungu akazuie mauti katika familia yenu kwa jina la Yesu. Tembea kwa imani bila woga wowote. Vitu vyote vinamtii Yesu Kristo. Tunapofika kwenye maombi sasa hivi, malizia hilo andiko ambalo limebakia hapo, ulisikilize vizuri, uliingize kwenye maombi yako. Sikia. 16 nadhani.
Kolosai 1:16.
Mnaonaje msimame wakati analisoma hili andiko? 1:16.
Nasema, maana kwake vitu vyote viliumbwa, kila kitu duniani na mbinguni.
Ndio.
Vitu vinavyoonekana na visivyoonekana.
Ndio.
Wenye enzi, watawala, wakuu na wenye nguvu.
Ndio.
Vyote viliumbwa kwake na kwa ajili yake.
Yule bosi ambaye anakusumbua pale ofisini, yule bosi, hicho cheo chake hicho, bosi wake ni Yesu Kristo. Mheshimu bosi wako vizuri, lakini akiingilia anga za ibada, fuata ibada. Haleluya. Haleluya. Relax kidogo. Kama kuna position ambayo unadhani ukipanda kile cheo utamtumikia Mungu vizuri, acheni uoga wa kupeleka maombi ya kupanda vyeo, sio dhambi. Peleka hilo ombi, mwambie Mungu ile nafasi naitaka kabisa. Watoto wa Mungu wamekuwa dhaifu, waoga na nini. Yaani mwambie na uwe serious, mwambie naitaka kwa ajili ya utukufu wako. Sasa pastor, si itakuwa tunangoa mtu maana kuna mtu yuko pale inatakiwa labda na yeye atunze watoto wake. Nikwambie hivi, tunataka vyeo, mali vitumike kujenga ufalme wa Mungu. Kama huyo mtu hana mpango na ufalme wa Mungu, inabidi atoke uingie wewe. Subirini kesho nitawapa ushahidi wa kimaandiko. Kuna saa inatakiwa uombe hivyo. Msiogope, nendeni mkakamate. Haleluya. Nyie ambao mna mabosi wanawatesa, wanawasumbua, mwambie Mungu tu ni simple, abadilike, aendelee kukaa. Kama habadiliki, mtafutie sehemu inayomfaa disturbance, azipeleke huko. Ila sisi hapa tunahitaji amani ya Kristo Yesu itawale. Haleluya. Malizia fungu la 17. Fungu la 17. Kumbe pastor alifunga na kufunga kabisa.
Fungu la 17 anasema, Yeye alikuweko kabla ya vitu vyote.
Ndio.
Vyote huendelea kuwako kwa uwezo wake.
Aishi hapo. Endapo kwenye familia yenu, unisikilize vizuri hapa, kuna hali fulani inawapata ambayo kuna misiba imetokea mfululizo, mingine inatokea miaka karibia inafanana, yaani mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Wewe ambaye inakuhusu unanielewa, yule ambaye haimuhusu hawezi kunielewa. Umevikuta kwenye familia hivyo vitu kama vipo, njoo hapa mbele ili tuweze kusitisha hicho kitu kwenye familia. Nimesema yule ambaye haimuhusu hatonielewa, ila kama inakuhusu utanielewa. Njoo, hii kitu inatakiwa ifutwe kwenye familia yenu, isiendelee. Hilo ni kundi la kwanza. Fanya haraka, huenda ikawa Mungu alisababisha we uje hapa kwa ajili ya kusitisha hicho kitu. Mwenye funguo ni Yesu Kristo, anastopisha hivyo vitu. Haleluya. Namba mbili. Namba mbili. Kuna haki zako kama zimezibwa. Nitaongea kwa lugha ile wafanyakazi wa utumishi wa umma, lakini kama inafanana hivyo na wewe utakuja. Kuna mtu ilitakiwa apande daraja, lakini unaona kama vile umesahaulika. Tembea. Makambi yajayo utatoa ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea. Tembea uje hapa mbele. Yaani ilikuwa upande, hakika vile unasahaulika hivi. Njoo leo Bwana afungue hicho kitu. Fanya haraka, fanya haraka kidogo. Nyie mnaweza mkaja upande huu, maana hapa nataka niite kundi lingine. Njoo tu upande huu. Sasa kama wito wa ambao naita upande huu utakuwa unakugusa na wewe, wewe baki tu hapo hapo. Hakuna shida, Mungu anajua. Una ndugu yako, rafiki yako ni mgonjwa, amelazwa, yuko popote ICU, India, si wapi, lakini amelazwa, ni mgonjwa. Wewe njoo upande wangu wa kulia huko, mwakilishe huyo mtu. Wanaoangalia kwa njia ya television nao tunaungana pamoja. Najua kuna watu wako hospitali sasa hivi wanafuatana nasi. Mungu anakwenda kufanya jambo. Na wale ambao mtasikia habari njema jioni ya leo, usiku wa leo, kesho, andika karatasi ya ushuhuda wako, mpe kiongozi yeyote unayemfahamu, tutaisoma kesho hapa kuhusu ndugu zenu walioko huko mbali. Yuko India, yuko wapi, ni mgonjwa, njoo mwakilishe. Wakati huo mchungaji Mwashinga akiwa anakuja huku mbele, tunapoingia kwenye maombi haya. Hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna tabibu mwingine wa rohoni, hakuna, hakuna Yesu. Daima ataongoza, hakuna rafiki kama, hakuna, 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 hakuna ambaye atanyimwa wokovu, ambaye atanyimwa wokovu, hakuna, mkosaji asiyempenda, mkosaji asiyempenda, hakuna, hakuna Yesu ataongoza, hakuna rafiki kama, hakuna, hakuna, hakuna. Fumba macho tunapokwenda kuomba. Nitaomba, mchungaji atamalizia. Baba Mungu wetu, tumpate wapi Mungu anayetupenda na kutujali? Yesu mzuia mauti. Isaka angechinjwa kama usingenyoosha mkono wako. Ninakushukuru sana, maana ulivyonyoosha mkono tu Isaka akapona. Nami nakuomba ukanyooshe mkono kwa ajili ya familia fulani. Japo mateso wanaopitia sio kafara kama ya Isaka, lakini ni adui tu anahitaji kuwatesa ili wamwabudu. Mkono ulionyoosha ukamwambia Abraham, sasa tazama kondoo. Leo hii kondoo wetu ni wewe Yesu Kristo. Simama katikati ya madai ya shetani dhidi ya familia fulani. Ikiwa kuna mikataba na maagano, adui anadai mauti, wewe ndiye mwana kondoo unayechukua dhambi ya ulimwengu. Ukasimame, acha dunia ijue ya kwamba hatutaenda kwa mwingine yeyote isipokuwa wewe, na kwako kuna maji ya uzima. Asante, maana hakuna mkataba ambao unafurukuta mbele ya damu ya Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wote ambao wamekuja hapa kwa sababu ya ndugu zao walioko ICU, wagonjwa hospitalini, hata kama sio ICU lakini amelazwa hospitali, wamewakilisha hawa. Tenda muujiza, tenda muujiza. Hivi tunavyoomba hapa pamoja na wenzetu wanaoangalia kwa njia ya television, tunavyoomba hapa, malaika anayetibua maji akatibue maji ya rohoni ili ndugu zetu wapokee uponyaji. Tunasubiria kesho kupokea shuhuda, tutazisoma hapa ili watu wajue wewe ni Mungu wa kweli unayetenda. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, akiombea makundi yaliyosalia, yasikie maombi, yaunganishe kwa jina lako Yesu Kristo. Amen.
Rafiki yetu Yesu, jioni hii tunakuja miguuni pako tukiomba utusamehe kutokuamini kwetu. Wakati fulani tumekuwa na woga wa kuleta shida zetu mbele zako. Wakati fulani tumekuwa na woga wa kutokuwa na ujasiri wa kukemea yale yanayotushinda katika maisha yetu. Tusamehe Yesu. Jioni ya leo kila mmoja umemuona katika moyo wake na unasikia maombi yake. Anakuja miguuni pako kwa unyenyekevu kwa sababu anaamini na ameamini kwamba wewe ndiye unayeweza kumshindia. Sikia maombi yetu. Mbele yako wapo watoto wako ambao wamenyimwa haki zao. Walikuomba na wale wanaowasimamia katika kazi zao wamewanyima haki zao. Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako. Wewe uwezaye kuzungumza kwa kupitia Roho wako Mtakatifu, zungumza na viongozi wao sasa na haki yao wakaipate. Lakini wapo ambao wamekuja hawaelewi ni kwa nini panatokea vifo vya ndugu zao. Hawaelewi mambo haya na wanakuja kwako kwa sababu wanaamini kwamba wewe una majibu yote. Tunaomba Bwana, ikiwa ni vifungo vya mwovu ibilisi vikavunjike kwa jina lako. Jioni ya leo Bwana, Tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu, huyo ambaye atatuwezesha katika kuviambia vitu, katika kucommand navyo vikawa. Katujaze Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu. Tunashukuru kwa kuwa umejibu, na tunaamini Mungu wetu yote tuliyoyaleta kwako yamekuwa yetu. Asante Bwana kwa kuwa jioni ya leo amani yako ipitayo amani zote, rehema zako zitaendelea kuwa pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina.
Mungu awabariki.